Habari zenyu wanajeshi, walinzi wa nchi yetu, nchi yetu Uganda. Habari zenyu. Nawasalimia nyinyi wote, akina polisi, jeshi la UPDF, jeshi la SFC, jeshi JAT na polisi. Eti habari zenyu. Najua mnafanya kazi na hamuna facilitation nzuri makati ya kufanya kazi zenyu, hamuna off. Mshahara iko mbaya, mshahara iko chini na maisha iko makali. Makati mlikuwa mnaingia ama makati mnaingia jeshi, wanawaambia mnaenda kulinda nchi yenyu. Sisi wananchi tukue safi kwa nchi yetu hii Uganda, nchi yetu wote pamoja, na tunataka tuishi safi. Na mnajua nyinyi inaendelea, rais yenye tuko naye kila kitu alichukua, anaenjoy kila kitu ya nchi yetu na familia yake. Wanachima gold Mubende, Busia, wanachima mafuta huko Hoima. Pesa hiyo yote unasikia anakula na mtoto wake Muhoozi, anakula na brother yake Salim Saleh. Anasema hiyo mali yote yake, eti mali yote ni yake. Aje? Na tuko wananchi, lazima tugawane kwa hiyo mali. Watu ndio walikuwa wanaishi hizo sehemu, ndio wanachima gold. Wananchi wote walifukuzwa kwa hizo sehemu, ndio wanachima gold. Na makati wanapata pesa kwenye hiyo gold, hawaweke madawa kwenye hospitali, hawatengeneza au manjiani. Bado kuna sehemu zenye hazina stima, umeme. Bado watu wanazaa kwenye barabarani, wanawake wetu, wasichana wa mama zetu hao bado wanazaa watoto kwenye mabarabarani, njiani, pembeni, shambani, kwa ajili hakuna madawa kwenye hospitali na wana pesa ya kulipa kwenye hospitali. Wewe jeshi na mimi mwananchi tuko na damu moja, tunatoa damu ya red, na vyakula vyenye tunakula vinatoka mashambani. Nyinyi majeshi amukule mawe, mnakula unga, matoke na mchele kama sisi wananchi. Makati tunaingia uchaguzi, mkuu mmoja wa kijeshi amesema eti wananchi wakimaliza kuchagua kurogota kura waende nyumbani wasubiri, wakimaliza kurogota waende nyumbani wasubiri eti mambo ipite kwenye radio ama TV, eti wasisumbue wenzi wao wengine makati wa kurogota. Wacha niwaambie, wanataka kuiba kura, wanataka nyinyi jeshi muibe kura, kura yenye inaenda kututoa kwenye maumivu ya Museveni. Sisi, mimi mwananchi nikienda kurogota kura, kuchagua rais yenye atakuja kutusaidia na kututoa kwenye maumivu, wanataka kufanyisha wewe kazi ya kuiba kura, wewe jeshi. Na ukiiba kura, ha? Na ukiiba, wanaiba mshahara wako kwa ajili Rais ndiye tunaenda kuchagua, anaenda kuongeza mshahara wako. Na ukiiba kura, we jeshi, unaiba dawa, unaiba hospitali, ndio utapelekwa ukigonjeka na mtoto wako, mama wako na watoto zako wengine. Wewe mwanajeshi, wakukiibisha kura, unaiba njia nzuri ndio zinaenda kutengenezwa na rais mpya Bobi Wine ndio tunataka kuchagua. Wewe jeshi, wakikuibisha kura, wanakuibisha nchi yako. Kwa ajili hiyo kura ndiye inaingiza mtu mwingine anatoka, inaingiza rais mpya wa uzima. Rais ndiye atafanyia watu ambayo vitu vinatakiwa na kila maskini wa nchi yetu asaidiwe, abebwe chini penye alikuwa ameanguka. Na ukiiba kura unaibia Museveni na mtoto wake, na tayari wako tajiri, wako na mali yetu yote ya dunia, ya nchi yetu Uganda. Wewe jeshi, wakikuibisha kura na mshahara wako wanaikuibisha ama wewe nabaki 400,000, 300,000. Hiyo pesa ndio, hiyo kura ndio watakuibisha. Wanaiba mshahara wako wa miaka, wanaiba future yako, wanaiba na future ya watoto wako. Sisi wananchi ndio tunasaidia wewe. Jeshi, msipigane na sisi au msimame na sisi. Sisi kwa sisi, mimi jeshi, wewe jeshi na mimi mwananchi, tusimame pamoja, tutoe mjambazi, mwizi na familia yake, watoke kwenye nchi yetu, tusaidiane, tushtue nchi yetu. Wewe jeshi tofauti na mimi, kwa ajili mimi naweza kuingia jeshi nivae nguo yenye unavaa, nao ukitoa hiyo nguo ya kijeshi unakuwa kama mimi. Museveni asiwaibishe kura. Msiibe kura ya wananchi, kwa ajili hiyo kura inasaidia kila moja, wewe na mimi mwananchi. Mnajua, najua kwa roho zenyu pia nyinyi mnaumia kama sisi wananchi, lakini hamuwezi kuongea kama mimi. Mimi natafutiliwa kila mahali, kila sehemu kwa ajili ya kuongea, kwa ajili ya kuelewesha wananchi, kwa ajili wa naongea ati Museveni mwizi. Hiyo video wafikie na muitembeleze wanajeshi wengine wajue tuko pamoja na nyinyi, sisi kwa sisi, wewe jeshi na mimi mwananchi. Video muitembeze kila mahali, kila jeshi, SFC, UPDF ifike kila sehemu, wasiwaibishe kura na mulinde kura na wasiibe kura. Yenye anataka kuiba kura na anaiba mshahara wako, anaiba dawa ndiye anaweza kusaidia watoto zako, anaiba mshahara wako kupanda juu kwa ajili muda wote, makati miezi miwili mitatu, nyinyi majeshi mshahara unapanda juu, unaanza milioni 1. Private mshahara wake itakuwa milioni 1. Ukiwa na mawe unapanda. Salama.